Uhali gani? Natumai kokote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Ukiona mwanamke wa aina hii, jua kuwa rosecoco yake ni kubwa, so inamaanisha anataka mtu ama mwanaume ambaye ako na kuni zaidi ama 6 inches and above. Kama uko below hapo, kutakuwa na mtafaruku, kutakuwa na kuanza kulaumiana. Ameshindwa kunifikisha kileleni, hajui game, mwanaume naye kuma yake ni kubwa. Kunaanza kukuwa na kulaumiana. So my brother, hii ni yani kukupatia information, yani kukupatia heads up, ndiposa ukiona ishara za aina hii, ukiona mwanamke wa aina hii, jua kuwa huyo mwanamke hakuna haja mwanze kusumbuana, kwa sababu kutakuwa na aftermath ambayo zitakuwa ni negative. Ishara ya kwanza ni mwanamke mrefu mwembamba. Mrefu mwembamba. Huyo mwanamke hata kama kuma yake ni si kubwa, ile ambayo sisi wengi wanafikiria ni ile yenye ni kama unaingiza kijiko kwa kikombe unaanza kukoroga, bali anaweza kuwa kuma yake iko deep. Iko deep, so inahitaji kuni ambayo iko ndefu kidogo kama 6 and above inches. Umeelewa? Mwanamke mrefu mwembamba, ukimwona ujue huyo mwanamke kucheza na nunu yake itakutoa jasho. Sijasema wote, ila baadhi, most of them wako hivyo. Yes. Number 2, hips zake. Hips, nitasema aje? Haga. Yes, haga zake ni pana. Si ati ni kubwa, ila ni pana, zinajivuta hivi. Umeelewa? Ziko pana. Sasa hiyo inamaanisha kuwa kuna space ambayo imekuwa created pale ndani, kwa sababu ingekuwa imefinya, yani hiyo haga zake zinatoka nje, badala za zikiwa zinatoka nje lakini zinakuwa curved. Sasa zake zinatoka nje, lakini sasa hapa katikati zinaacha nafasi. Umeelewa? So inamaanisha hapa katikati kuna space ambayo imewachwa, inaleta mtafaruku. Sasa kama wewe si ule msee ambaye unajiamini, nishakuambia, ushajua. Yes. Alafu kuna ingine ambayo kama mwanamke amesimama straight, hata ameshikanisha miguu, unaweza ukaona through her legs, unaona through her legs on the other side. Yani kuna kashimo kako pale. Huyu mwanamke kuma yake ni tamu na ni kubwa. Umeelewa? Kwa sababu pale katikati kunafaa kukuwe na vitu ambazo zinaishikanisha, ama kunafaa kukuwe na tunyama ambato tunaweka some pressure. Lakini ikiwa iko hivyo, wewe jua huyu mwanamke sio yule wa kucheza na yeye, ni yule atakupeleka kama gari ya miraa. Alafu itafika mahali kutaanza kukuwa na negativity. Kwenda huko huwezi niridhisha. Muone kitu kake ni kadogo. Ni mrefu, nafasi pale katikati. Don't joke. Inahitaji mwanaume ambaye 6 and above. Hizi zingine za kukoroga chai. Unless ni yule mwanamke ambaye anajua kutumia kuma yake, ama anajua mbinu za kuweza kukufanya uweze kuhisi kuna jambo ambalo linafanyika. Yeah. Alafu jambo lingine, lips.
Ukiona mwanamke lips zake moja hii ndogo, hii ingine kubwa, huyo mwanamke kuma yake bas iko hivyo hivyo. Kuma yake kuna uwezekano kuwa nunu yake ni kubwa na iko deep, umeelewa? Sio ile pana bali ni kubwa, ile deep yenye ukiingia bado utahisi kana kwamba kuna mahali ambapo unafaa ufike haujafika. Na pia lips inaashiria kuma ya mwanamke. Kama hizi lips zake ni kubwa, zipana, basi kuma yake iko hivyo hivyo, kuma yake zile lips ziko pana. Kama ni tudogo, basi pale chini pia ni tudogo. Jambo la mwisho, akona nafasi hapa kwa matiti. Ukimwona mwanamke ambaye amefunga nyonyo vizuri, ameipaka mafuta imeng'ara, lakini kuna space hapa, yani kuna nafasi hapa kwa matiti, huyu mwanamke ako na nunu kubwa, nunu deep. So hizo ndio ishara za kuweza kuangalia mwanamke kama ako na kuma kubwa. Kama kuna zingine ambazo unatambua, unaweza andika pale kwa comment, ndiposa wengine waweze kujulia pale ama waweze kuchangia hapo. Kama kuna yale ambayo zile ambazo unazitambua, zile ambazo sijataja, unaweza andika hapo kwa comment, au sio? Unajua hii hapa tuko kama tuko skuli, tunasaidiana, si ndio? Mimi nakuelimisha, wewe unanielimisha ambapo sijui, naona nakuelimisha mahali ambapo hautambui, au sio? Don't forget to subscribe. Jairus Robert is my YouTube channel name. Situonane. Silikwambia raha ya kuchapana kuni. Hey. Ni kusikia kuni imefura ikiwa iko ndani ukitaka kumwaga. Ai. Raha ilioje.